Inna ummi matat, hakika mama yangu amekufa. Afa atasaddaqu anha, je, naruhusiwa kumtolea sadaka mama yangu? Mtume akamwambia naam, ndio. Sahaba akauliza, fa ayu sadaqa afdal, ikiwa naruhusiwa kumtolea sadaka mama yangu, basi ni ipi sadaka yenye fadhila sana ambayo hiyo nikiifanya mama yangu atapata fadhila nyingi huko aliko? Mtume akamwambia hafrul bir, kuchimba kisima. Chimba kisima, maji usiuze, waachie waja wa Mungu watumie bure maji hayo ya kisima hicho, ili thawabu za matumizi hayo ya maji zimfikie huyo mama yako. Haya, ingelikuwa maiti yanayomnufaisha ni ya kwake tu, kwa nini Mtume amemwelekeza huyu sahaba achimbe kisima kwa ajili ya mamake? Mwingine anakwenda kwa Mtume anasema, ya Rasulullah, inna ummi matat wa alaiha siyamu shahrin, mama yangu amekufa, juu yake anadaiwa funga ya mwezi. Afa aqdhihi anha, je, naruhusiwa kumlipia? Bwana Mtume kabla ya kumjibu akamuuliza swali, araaita, nieleze, lau kana ala ummiki dainun li akhara, lau juu ya mama yako kuna deni analodaiwa na mtu mwingine, akunta qadhiyahu anha, je, wewe ungelikuwa mwenye kumlipia mama yako deni hilo? Faqala naam, akasema ndiyo ningemlipia. Akaambia basi faqdhi, ikiwa deni la binadamu ungeweza kumlipia mama yako, basi na hilo la Mungu nalo lipa. Faqdhi, lipa. Fadainullahi ahaqu an yuqda, deni la Mungu ndilo lilo ni haki zaidi kulipwa. Ikiwa umeona umuhimu wa kulipa la binadamu, basi la Mungu lina haki zaidi. Lakini logic hapa, wanaoambiwa kufanya ni watu walio hai, wafanye kwa niaba ya watu gani? Waliokwisha kufa. Hadithi hizo zimejaa katika vitabu, lakini kwa wale wenye msimamo huo kwamba hayo hayafai, wakaangalie kitabu cha shekhe wao Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mwanafunzi mkubwa wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, katika kitabu chake Kitabu Ruh, mle ameeleza mambo ya ajabu, wewe utashangaa, unaweza ukadhani ni ukafiri kabisa. Mle ameeleza habari ya mama aliyekufa mtaani, sanda ikawa kidogo haikumtosha. Baada ya siku kadhaa, mume wake wa yule mama ameota ndoto, awaona kina mama waliokwisha kufa ambao walikuwa ni marafiki vipenzi wa mkewe. Akawauliza, haya, mwenzenu yuko wapi? Anambia mwenzetu ameshindwa kutoka kwa sababu amekosa nguo ya kujitanda uzuri ili atoke pamoja nasi. Yule bwana akaenda kwa mwanawazuoni Ibn Sirina, anamuhadithia ndoto ile, akamuuliza, vipi hali, hebu nieleze hali ya mkeo siku anakufa, mazishi yake yalikuwa vipi? Ikabidi amueleze ilivyokuwa. Akamwambia basi ni hivyo, hapa mtaani baada ya siku mbili tatu kuna mama atakufa hapa, kuna mama mgonjwa mtaani hapa, inaelekea hapa mtaani kwa jinsi ninavyoona, yuko mama hapa na atakufa. Siku akifa mkishamuosha na mmemvisha sanda yake, chukueni kipande cha jora ya sanda cha ziada mumzike nacho, kuwa ni mwanandani wake, ampelekee huyo mke wako. Na sijui naeleweka? Na kweli baada ya siku zile yule mama akafa, wakafanya hivyo. Baada ya siku mbili tatu, yule mume tena kaota ndoto, kawaota wale kina mama rafiki wa mkewe, lakini mara hiyo mke wake naye yumo katika kundi, sasa katoka na yeye. Hayo angeyasema Kiungiza kadhi wa BAKWATA, angesema ndio wale makafiri wakubwa, lakini kayasema Ibnul Qayyim, shekhe wa kisalafi huyu, mwanafunzi wa Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, katika kitabu chake Kitabu Ruh.
Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, twende kifua mbele. Yakitokea mambo kama haya ya kuwakumbuka maiti wetu, twende, wala hakuna ubaya wowote, hakuna ubaya wowote, yafaa. Na hatuyafanyi kama tunayafanya kichwa mchunga, tunayafanya tukiwa na adila zinazotupa nguvu za kuyafanya. We tazama, Jumapili kesho kutwa kutakuwa na kikao kile cha nisfu Shabani, eh? Wazee wetu wakita kasmatu riziki. Tulikuwa tunapigiwa makelele hapa, haifai, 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 lakini sasa wanakubali inafaa, na wanatuambia ipo hadithi imesahihishwa na Albani. Zamani hiyo hadithi ilikuwa haijulikani, sasa sijui Albani alikuwa kaificha wapi, sijui sasa hivi sijui wameifukua wapi. Hapo wakiyapinga, sijui kama hiyo hadithi walikuwa wameiweka wapi na sasa, lakini ilikuwako, tulikuwa tukisema sie tuambiwa maudhu, hadithi maudhu, hadithi dhaifu hiyo, munkari. Leo wenyewe wanasema sahihi. Wale wale waliosema dhaifu sasa wanasema sahihi, na aliosahihisha ni Albani ambaye wao wamuona ndio Bukhari kuliko yule wa kwetu. Maana hadithi kama hajasahihisha Albani, basi hiyo ni batili, hiyo haifai. Hata kama ilisahihishwa na Bukhari, hata kama ilisahihisha ni Muslim, sijui Abu Daudi, sijui An-Nasai, wasahihishe na ndio waliomtangulia hapa duniani, lakini bado midam yeye hajasema sahihi, hiyo ni dhaifu tu. Na hadithi hata kama wale walisema dhaifu, yeye akisema sahihi, basi hata kama ni ya mahoka itakuwa sahihi. Sasa huyo kaisahihisha hadithi hiyo. Kwa hivyo inshallah kesho kutwa pia vile vile misikiti yetu mingi, hata mie mwenyewe alfajiri kesho kutwa nitachomoka ili niwahi kufika kwangu mapema, ili kwa ajili ya kikao cha dua. Tufike katika dua Jumapili baina magharibi na isha Jumapili. Nimeona hata msikiti wa Mtoro hiyo Jumapili muda huo watakuwa na jambo kubwa hilo hilo. Takiwa Waislamu waende kwa wingi. Kuna shida nyingi, tuna matatizo mengi, mambo mengi yetu hayaendi sawasawa, yanakwama, uadui kila kona, uhasidi umezidi, biashara haziendi, nuksi kila kona, harufu yake. Sasa bila kujiweka mikononi kwa Mungu hatuwezi tukafanikisha jambo. Kwa hivyo inshallah, na hapa kama mashekhe watasema kama hilo jambo lipo, basi mtaambiwa ili Jumapili msikose kufika bana, jambo lile liko jaiz kabisa. Habari ya nisfu Shaabani nyeupe sahihi, wala haina chenga hiyo, wala haihitaji kutumia nguvu kuisherehesha. Hii hadithi moja tu aliyosherehesha Albani sisi inatutosha kabisa. Sikwambii hizo zingine tulizonazo sie, tukiongezea hali itakuwaje? Kwa hivyo inshallah niwashukuru kwa kunipa nafasi ya kuzungumza na umma wa Islam, na kwa kuwa muda mfupi ujao baada ya salati al-asri kama ilivyotangazwa itakuwa ni zefe au zafa kwa ajili ya kukumbuka neema. Kama nilivyosema, mimi sitaki kuzungumzia maulidi ambayo ndio neema yenyewe. Bwana Mtume watakuja kusema mashekhe hapo kesho usiku, watamzungumza mashekhe wale watakaopata nafasi ya kumzungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tusikose kufika pia hata kwenye maulidi. Maulidi hayana neno, hayana neno. Huyo Ibn Taymiyyah mwenyewe kayasifu, tena kasema tunapata malipo makubwa. Hiyo Ibn Taymiyyah huyo shekhe wa kisalafi, Sheikhul Islami, kasema tukihudhuria maulidini tunapata thawabu adhimu. Sasa hiyo nasi yake mimi sihitaji, watakuja kuitaja mashekhe hapo kesho inshallah usiku kwamba Ibn Taymiyyah kasema nini. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana shekhe wetu kipenzi Shekhe Rajab Kiungiza Kwa nasaha zako, mawaidha yako, darasa zako ambazo waliojaliwa kubaki hapa wamepata faida kubwa, na wale ambao watakaofuatilia baadaye kwenye mitandao watapata faida kubwa. Mwenyezi Mungu akubarikie inshallah. Na nyinyi mliobaki mkachukua muda wenu, najua mna mambo yenu, Mwenyezi Mungu anajua atakavyoyatengeneza inshallah. Mmekaa mmemsikiliza Sheikh kwa utulivu, hamna haraka. Ndio Uislamu unatakiwa hivyo. Wiki nzima tunakuja tunadonoa hapa tunaondoka, tunadonoa tunaondoka. Sasa Ijumaa tu wiki kwa wiki mara moja kukaa nusu saa lisali moja, unasikia udhia mkubwa. Tuombe Mwenyezi Mungu atunusuru inshallah. Kwa hiyo nitangaze tu kilichopatikana, alafu tubaki hapa.